Biashara ni moja ya njia nzuri ya kujipatia kipato, kujiajiri na kupata maendeleo binafsi. Wafanyabiashara wengi huwa wanaanza biashara kwa hamasa kubwa, lakini baadaye wanakata tamaa kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo kwa sababu ya kukosa mbinu sahihi za kuendesha biashara. Ili biashara iweze kukua, kupata wateja wengi na faida ya kueleweka, mfanyabiashara kuna mambo unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza, usibadilishe bidhaa mara kwa mara. Moja ya makosa wanayofanya wafanyabiashara wengi ni kubadilisha bidhaa kila baada ya muda mfupi. Leo wanauza nguo, kesho wanauza viatu, wiki inayofuata wanauza simu, wiki inayofuata wanauza urembo. Hii tabia huwa inawafanya wateja washindwe kuelewa biashara yako inajihusisha na kitu gani. Ili usiwachanganye wateja, wekeza zaidi kwenye bidhaa moja au kwenye bidhaa zinazofanana. Kadri unavyoendelea kuuza bidhaa, ndivyo unavyozidi kuijua vizuri, kujenga uaminifu kwa wateja na kupata uzoefu wa soko. Jambo la pili, fanya matangazo. Hata kama una bidhaa bora na nzuri, watu hawawezi kununua kama hawajui biashara yako ipo wapi. Ndio maana matangazo ni sehemu muhimu ya mafanikio ya biashara. Tumia njia mbalimbali za kutangaza. Unaweza kutumia mitandao ya kijamii, mabango, vipeperushi, WhatsApp status na magrupu mbalimbali. Tangazo zuri linaonyesha bidhaa, faida za bidhaa, bei ya bidhaa, mawasiliano na mahali biashara ilipo. Kadri watu wengi wanavyojua biashara yako, ndivyo nafasi ya kupata wateja wapya inavyoongezeka. Jambo la tatu, tumia watu maarufu. Kutangaza biashara kwa kutumia watu maarufu au watu wenye ushawishi mkubwa kwenye jamii kunaweza kuongeza uaminifu kwa wateja kuhusu biashara unayoifanya. Watu wengi huwa wanaamini sana bidhaa zinazotumiwa na watu maarufu au watu wenye ushawishi mkubwa kwenye jamii. Jambo la nne, jifunze mbinu za masoko. Soko la bidhaa huwa linabadilika kila siku kutokana na teknolojia, ushindani na mahitaji ya wateja. Wewe kama mfanyabiashara unatakiwa kujifunza mbinu mpya za masoko kila wakati. Jifunze namna ya kuwahudumia wateja vizuri, kupanga bei zinazovutia wateja, kutumia mitandao ya kijamii vizuri, kupiga picha nzuri za bidhaa na kujibu maswali ya wateja kwa heshima. Lakini pia unaweza kujifunza mbinu za masoko kwa kusoma vitabu, kuhudhuria mafunzo na kujifunza kwa wafanyabiashara waliofanikiwa. Maarifa mapya yatakusaidia kuongeza mauzo na kushinda ushindani uliopo sokoni. Jambo la tano, usisubiri wateja. Wafanyabiashara wengi huwa wanakaa dukani wakisubiri wateja waingie kwenye maduka yao. Kwenye mazingira ya ushindani wa sasa, kusubiri wateja ni moja ya kosa kubwa linaloua ukuaji wa biashara nyingi sana. Mfanyabiashara mwenye mafanikio siku zote huwa anatafuta wateja na sio kusubiri wateja. Mafanikio ya biashara yanategemea nidhamu, maarifa na mikakati sahihi. Kutobadilisha bidhaa mara kwa mara, kufanya matangazo, kutumia watu maarufu, kujifunza mbinu za masoko na kutafuta wateja ni nguzo muhimu zinazoweza kuifanya biashara ikue kwa kasi.